I just want to touch the hem of Jesus.
Niguze vazi lake. Kuna mtu leo anasema hata sitaki kuona Manyuru, nataka tu nifike kanisani, hata sitaki kuona Manyuru.
Somebody today, I don't want even to see Manyuru. I just want to come to church. I don't want even to see Manyuru.
Pasta yeyote ambayo nitapata, najua nitatoka kwa hiyo kambi.
Any pastor I find, I know will come out of the car.
Ule mama alipoamua akaamini.
Your mother decided and vowed herself.
Ni wewe tu kuamini.
It's for you to decide.
It's you just to believe.
Ni wewe kuamini tu.
Ni wewe tu kuamini.
It's for you to believe.
The Bible says kwamba chochote wawili watatu watakubaliana hapa duniani kitakubalika hata mbinguni.
Biblia inaniambia anything that two or three will agree here on earth, it will be done in heaven.
So it's us.
Sasa ni sisi
It's us to agree.
kukubaliana
To agree that today we are coming out of the camp.
kwamba leo tunatoka kwa hizo kambi, kwamba leo kila kambi kinyume maisha yetu inavunjika.
That today any camp that is against our lives is breaking today. Is someone believing?
Je, kuna mtu anaamini?
Is someone believing?
Kuna mtu anaamini?
Is someone believing?
Kuna mtu anaamini?
Is someone believing?
Kuna mtu anaamini?
Like this woman, yeye aliamini, hakutaka kujua watu wamemsema aje, hakutaka kujua wamemtukana vipi.
Kama mama huyu, he believed. She didn't want to know how people have spoken about her. She didn't care how they have insulted her.
Yeye alisema mimi nataka tu vazi la Yesu, niguze tu, niguze tu, niguze tu, niguze tu, niguze tu.
She just said, I just want the hem of Jesus. To touch that hem. Just to touch the hem of Jesus. Just to touch it. Just to touch it. Just to touch it.
Akaenda, akaenda, akipita, akipita, si Yesu ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo.
And she pushed. Pushed into the car. Passing by. Pushed into the car. And Jesus is there. Jesus is there. Jesus is there.
Ni vazi tu, nataka tu kugusa.
Hey, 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 hey.
Ai, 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 ai. Akagusa vazi.
As he touched the hem, the Bible says, after touching the hem, sickness has flee.
Biblia inasema alipogusa vazi la Yesu, magonjwa yakaondoka, damu ikakoma.
The blood
Yesu ikakoma.
stopped.
Natabiria mtu, jinsi umekanyaga hapa, kuna magonjwa yanaondoka, umasikini unaondoka, laana inaondoka, umasikini unatoka, maana umekanyaga hapa.
Prophesy. They are stopped here. Sicknesses are coming out. Poverty is fleeing. Curses are breaking. Poverty is fleeing. Because you have stopped here.
You need power, you need fire to break the camp.
Unahitaji nguvu. Unahitaji moto kuvunja kambi.
You need power to break the camp.
Unahitaji nguvu kuvunja kambi.
Sababu nguvu zilimtoka Yesu zikaingia huyu mama, na Yesu akasema nguvu zimenitoka,
Because power came out of Jesus and they came into this woman. And Jesus said, power has come out of me.
nguvu zimenitoka, nguvu zimenitoka.
There is power that has come out of me. There is power that has come out of me.
Kuna mtu amepokea nguvu, kuna mtu amenigusa kwa imani.
Somebody has received this power. There is somebody has touched me by faith.
Wanafunzi wakamwambia, sasa wewe Yesu, hapa kuna watu wengi, lakini Yesu alikataa.
And the disciple told Jesus, we have so many people here. But
Hapa mko wengi, lakini kuna yule amekuja na imani.
there is this one of the kind of faith.
Kuna yule Yesu ameona imani yake leo, anasema huyu arudi hivyo.
There is this one. Jesus has seen his faith. He said he's not going back the same.
Naachilia nguvu ndani yake, naachilia baraka ndani yake, naachilia uponyaji.
I release the power here. There is blessings upon him.
Hizo nguvu nahisi nimezibeba.
Oh, that power. I feel it of the power.
Zile nguvu zilimtoka Yesu zikamwingia huyu mama.
The power that came out of Jesus and got into this woman.
Sikuachilia kwa mtu, nahisi
And I feel like releasing to somebody. Feel like releasing to somebody.
kuachilia kwa mtu hizo nguvu,
The power. Power.
hizo nguvu nahisi kuachilia kwa mtu,
Power. Feel like releasing to somebody.
hizo nguvu nahisi kuachilia kwa mtu, hizo nguvu sasa. Ay, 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 ay. Hizo nguvu.
Power.
Kuna mtu leo, kuna mtu leo hizo natoka imeshuka.
Come on.
I feel fire.
There is
Kuna kambi inatoka, kuna magonjwa inatoka, kuna laana inatoka, kuna minyororo inakatika, kuna maagano inatoka, kuna wachawi wanaisha, kuna waganga wanaisha, Ay, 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 ay.
There is a come. It's coming out. There's sicknesses. They're coming out. There is a curse. There's breaking chains. They're breaking. Covenants. They're coming out. Witches are free. Witches I saw. Yeah.
Oh! Ay, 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 ay.
Yeah. Yeah.
Natembea na malaika.
Yes.
Yes.
Malaika
Yes.
Angels are
wanatembea.
Yes.
walking.
Ay, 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 ay.
Yeah.
Nani huyo alisema
Who is this person that says
Yes.
hautatawala?
you're not going to rule?
Nani huyo alisema
Yes.
That says you're not going to rise?
hautainuka? Nani huyo alisema
Yes.
That says you're not going to do a job?
hautafanya kazi? Nani huyo alisema hautaolewa?
Who is this that says you're not going to be married?
Siku ya leo hizo kambi tunavunja,
Today, those camps are breaking.
Yes.
hizo kambi inavunjika, hizo kambi unatoka.
Those camps breaking. Those camps. You are coming out. You're coming out of those camps in Jesus' name.
Yes.
Biblia inasema Yesu ni yule jana, leo na hata milele.
The Bible says, Jesus is the same yesterday, today, and forevermore.
Jinsi alivyotenda nyakati zile, hata sasa anatenda.
The way he did it those years, even now he's doing it.
Hata sasa anatenda.
He's doing it now.
Nataka mtu mwenye ako na mtu mgonjwa ako hospitali sahi.
I want somebody who somebody who is sickly in the hospital.
Uko na mtu ni mgonjwa, kuja hapa.
You have somebody in the hospital who is sick.
Kuna mtu ni mgonjwa hospitali sasa hivi.
There is somebody in the hospital who is sick. Just come here on her behalf. Yes.
Leo kambi ya magonjwa unatoka.
Today the camp of sickness is breaking.
Hautamaliza pesa zako kwa hospitali.
You are not going to finish your money in the hospital.
Uko hapa na wewe ni mgonjwa, unameza madawa, kuja hapa.
You are here, you're sick, and you're taking medicine.
Uko hapa unameza madawa, kuja hapa.
You are here and sick, taking medicine.
Kama unameza madawa, kuja hapa.
If you are taking medicines, come here.
Kuja.
Come, come.
Kambi ya magonjwa lazima tutoke.
The camp of sickness, you have to come out.
Kambi ya umasikini unatoka.
You are coming out of that camp of poverty.
Kambi ya kutopata kazi unatoka.
Camp of joblessness, you're coming out.
Kambi ya madeni unatoka.
That camp of indebtedness, you're coming out.
Kila kambi ambao wachawi walikuweka unatoka leo.
Every camp which has put on you, you are coming out today.
Nipangie hapa laini.
Arrange them for me.
Ndakupea one touch.
I want to give them one touch.
One touch.
Just one touch.
One touch.
A one touch.
One touch.
Yani mguso mmoja.
Hey.
Hey.
Breaking the camp.
Kuvunja zile kambi.
Breaking the camp.
Vunja kambi.
Yes.
Today,
Yes.
Leo
I'm dealing with the camp of sickness.
kumbana na zile kambi za magonjwa.
You must come out of that camp.
Lazima utoke kwenye hizo kambi za magonjwa.
Amen.
You must be free from that camp.
Lazima wake huru kutoka na hizo kambi.
Oh. Asha, si mko tayari?
Yes.
Are you ready, ushers?
Eh?
Yes.
Aleki, tuko sawa?
Eh.
Are you ready? Are you ready, ushers?
Oh, shalabos.
Oh yes.
Na kutoa kwa kambi ya magonjwa.
Oh yes.
Moving you out of that camp of sicknesses.
Kambi ya magonjwa.
That camp of sickness.
Yes.
Kambi ya magonjwa.
That camp of sicknesses.
Unatoka.
You're coming out. You're coming out.
Laini nyingine. Wosh. Hao wenye wanaanguka weke hapa, tunafungua sasa hivi. Laini nyingine. Yeah, shalabos. Wow, waweke hapa kando. Hiyo magonjwa lazima itoke.
The sickness is coming out.
Waweke hapa.
Put them aside. Those that are falling.
Waweke hapa mbele.
Put them aside. Put them in front.
Hiyo kambi lazima watoke.
You're coming out of that camp.
Hiyo laana ya magonjwa lazima ivunjike.
That curse of sickness must break.
Hautamaliza pesa kwa madaktari.
You're not going to finish your money with them in the hospital.
Hautamaliza pesa kwa madawa.
Do not waste your money with medicines.
Hapana, leo ndio mwisho.
Today is the end.
Today is the end.
Leo ndio mwisho.
Hautatumia pesa zako.
You're not going to use your money. Out.
Wow. Wenye wanaanguka leta hapa mbele.
Them that are falling, bring them in front here.
Line nyingine.
Another line.
I'm dealing today with the camp of sickness.
Akumbana leo na zile kambi za magonjwa.
Yes. Sha, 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 sha. One touch. Kila kambi unatoka.
Mguso mmoja. Yes.
Kila kambi unatoka.
You're coming out of that camp.
One touch.
Mguso tu moja. And you're coming out. Out.
Eh.
Yes.
Eh.
Yes.
We, toeni magonjwa.
Remove your sicknesses.
Toeni magonjwa yote.
Simama kwa miguu yako.
Let's stand on our feet.
Kambi ya magonjwa.
That camp of sickness.
Free. Oh, shalabos. Yeah. Ona venye watu wako kwa kambi ya magonjwa.
Just look how people are in the camp of sicknesses.
Leo Yesu aliamua
Today Jesus decided
kambi lazima utoke.
you have to come out of that camp.
Na wewe simama kwa miguu yako.
Also stand on your feet today.
Sijui uko kwa kambi gani ya umasikini.
I don't know what camp you're in. Maybe it's of poverty.
Umasikini.
Maybe it's a camp of poverty.
Nasikia kambi ya umasikini.
I hear a camp of poverty right now.
Sasa hivi Mungu anataka kutoa mtu kwenye hiyo kambi ya umasikini.
God is moving somebody out of that camp of poverty.
Jinsi umeona hawa wanatolewa kwenye kambi ya magonjwa.
The way they've been set free out of the camp of sickness.
Sasa hivi kambi ya umasikini, kambi ya kutopata kazi, kambi ya madeni, hiyo kambi sasa hivi, inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, kila kambi ambao wachawi waliniweka, sasa hivi navunja hizo kambi.
Even yet today, camp of sickness, camp of not getting a job, camp of indebtedness. That camp now. Raise your hands. Bwana Yesu, kila kambi ambayo wachawi waliniweka, sasa hivi vunja hizo kambi, vunja,
Vunja, vunja, vunja, vunja, vunja hizo kambi, inavunjika.
vunja, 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 vunja.
Unatoka, unatoka kwa hizo kambi, unatoka kwa hizo kambi. Oh, shakata yalaba. Riba ba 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 ba. Vunja, vunja, vunja. You are breaking every camp. Break, break, break every camp. Oh, shakata yalaba. Riba ba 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 ba. In Jesus' name.
Amen.
Inua mikono juu.
Just lift your hands.
Sema Bwana Yesu, kila kambi ya wachawi, ya waganga, ninachoma hizo kambi.
Bwana Yesu, kila kambi wachawi ya waganga inachoma hizo kambi.
Tuma moto. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Tuma moto. Hizo kambi inachomeka, ya wachawi inachomeka, ya waganga inachomeka. Hizo shrine walikuweka, sasa hivi unatoka, unatoka. Fire, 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 fire. Out! Inua mikono juu.
Lift your hands.
Kuna watu mahali hapa, nyota zao zimewekwa kwa mitungi.
The people here, your stars, put in the pot.
That's why you are not shining.
Ndio maana haung'ai.
Sasa hivi nyota, nyota ya kazi, nyota ya biashara, nyota ya kwenda ng'ambo, watu wawili wenye nyota kubwa, hao wawili wakifika hapa, oh, kila nyota inafunguliwa sasa hivi.
Yes.
Wewe leta huyu hapa, ndio wanaachiliwa nyota tatu, big stars, three big stars, nyota ya kazi, nyota ya kazi, nyota ya kazi. Sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Come out, come out, come out. Inua mikono juu. Pale nyuma naona nyota kubwa, nyota kubwa ya pesa, nyota ya pesa, nyota ya pesa.
Yes.
Sasa hivi pahali waliweka nyota yako kwa makaburi, sasa hivi hizo mitungi walizika pesa. Oshakataya oribabababa ikayalaba. Sasa hivi nasikia mitungi inapasuka, mitungi inapasuka, nyota inatoka. Kuna mtu anapokea nyota sasa hivi, pesa za mtu inaachiliwa, mbingu ya nyota imeshuka. Oshakataya ribababababa erikataya, nyota ya ndoa. Oshakataya, touch, come out. Inua mikono juu sasa hivi, vipawa, vipawa.
Yes. Yes.
Naona manabii mahali hapa.
See prophets.
Oh, nani alikamata hiyo kipawa?
Yes.
Nani alisema utatabiri?
Who say you're not going to work?
Hicho kipawa sasa hivi inafunguliwa.
Prophet. Right now.
Manabii, prophet, prophetess, natuma malaika, natuma roho wa Mungu. Eshakataya, manabii, manabii. Naona manabii wawili wakubwa, wakubwa wawili. Njoo utabiri, ni wakati wako wa kutabiri. It's your time kutabiri. Mbingu ya manabii, malaika wa kiunabii, Ameshuka. Ndio, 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 wanabeba, ndio wanaachiliwa, ndio wanafunguliwa, ndio, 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 ndio.
Out. Out. Riba ba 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 ba. Out. Oh, riba bo, bo. Re ba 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 ba. Oh, ri pa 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 pa.
Roho wa Mungu, tembea, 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 tembea.
Ri robo. Ri pa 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 pa. Oh, shantara ba bo. Ri pa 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 pa.
Leta nabii, leta nabii, beba nabii, leta hapa.
Re ta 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 ta. Re pa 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 pa. Ri pa bo.
Oshaka manabii, bado naona wanabii wawili wakubwa wakubwa.
Ri pa ba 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 ba. Re shantara bo. Ri ta ta ta. Re pa shantara bo. Ri ba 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 ba.
Kuna wingu la giza uliwekewa sasa hivi, hiyo wingu linatoka, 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 linatoka.
Oh, shantara bo. Re out. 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 Out.
Touch, come out.
Out.
Oshakataya reba baba baba.
Oh, shantara bo. Ri bo.
Wapi waombezi?
Re pantara bo.
Waombezi, intercessors, intercessors, intercessors.
Re pa ba ba. Oh, shantara bo. Ri ba ba bo. Re pa ba ba.
Oshakataya, kuna waombezi mahali hapa, lakini wachawi walikuweka kwa kambi.
Ri pantara bo. Oh, ba ba. Ri bo. Ri ba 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 ba. Re pa se ke te te te.
Ukianza kuomba unalala, ukianza kuomba kichwa kinauma.
Ri ma ma ma. Oh, shantara bo. Oh, bo.
Sasa hivi, sasa hivi waombezi, intercessors wako wapi?
Tere bo. Oh, shantara ba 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 ba. Ri pa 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 pa. Re pa se ke te te te.
Walijua ukiomba wanaisha, ukiomba mitungi inapasuka, ukiomba wachawi wanakufa, ukiomba Mungu anajibu.
Oh, ri ba bo. Re pa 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 pa. Yes. Oh, shantara bo. Oh, ri ba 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 ba.
Sasa hivi hicho kipawa inaachiliwa, inaachiliwa, inaachiliwa.
Re pa bo. Yes. Ri ba ri pa re pa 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 pa.
Ora baba baba sheketero liyamaya liyantarabo orakayalabo liyamazeke rebababababa.
Ri kantola bo. Re pa bo. Oh, shabo. Ri kantala ba. Re pa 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 pa. Re po se ke.
Touch, come out.
Out. Out.
Inua mikono juu.
Yes.
The
Maono, maono.
vision. Vision.
Sasa hivi waliweka maono yako kwa mitungi, mitungi inapasuka, inapasuka.
Right now. Put a vision in the pot. Pots are breaking. They're breaking.
Inua mikono juu. Naona maono moja kubwa sana, maono ya kwenda ng'ambo.
Big visions Visions to go to abroad.
Naona maono ya kwenda ng'ambo. Ulikuwa na maono ya kuoa, ya kuolewa, ya kufanya harusi, maono ya kujenga, maono ya kununua magari.
You had big visions to get married, to have a big wedding. Visions to build. Visions to buy vehicles.
Sasa hivi hizo maono inaachiliwa, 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 inaachiliwa.
Yes. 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 Out. Out.
Touch, come out.
Out.
Pokea maono yako, pokea maono yako, pokea maono.
I receive. I receive. I receive.
Inashuka, inashuka, inashuka.
Yes. Yes. Yes.
Ndio hiyo, naona maono inashukia moto, inashukia moto, inashukia moto.
Ribabos. I receive. I receive. I receive.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
I receive. Yes. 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 Yes.
Magari inashuka, magari, magari, nyumba, nyumba, maono.
I receive. Oh, Sharabo, second.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Ribaba.
Pokea, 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 pokea in Jesus name.
Let I receive.
Woshatalabos. Sema Bwana Yesu, kila laana ambayo inaleta misfortune kwa ndoa yangu, utasa kwa ndoa yangu, magonjwa kwa ndoa yangu, sasa hivi hiyo madhabahu, hiyo uchawi, hiyo laana ninachoma.
Bwana Yesu.
Tuma moto, tuma moto, hiyo maagano, tuma moto, hiyo uchawi kwa ndoa inachomeka, inachomeka. Tuma moto, tuma moto, fire, fire, fire. Fungua ndoa yako, hiyo bleed inatoka, hiyo kansa inatoka, hiyo fibroids inatoka. Choma yote visirani kwa ndoa, choma, choma, choma. Spiritual husbands, spiritual wives ambao wamekamata hiyo ndoa, choma, choma, tuma moto, tuma moto, fire, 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 fire. Come out. Inua mikono juu. Hauna amani kwa ndoa, ni sababu ya wachawi walisema hautapata amani kwa ndoa.
You don't have peace in your marriage because of the witches. They say you're not going to get peace in your marriage.
Sasa hivi God is dealing with marriages.
Right now, wanakumbana na hizo ndoa.
Mungu anadili na ndoa za watu.
God is dealing with the marriage right now.
Sasa hivi kuna watu mahali hapa, unaolewa, unatoka, Hiyo spirit ya remarry inatoka sasa.
The people here, you get married and You live. The spirit of remarriage is coming out now.
Hiyo spirit of marry and remarry inakuachilia.
The spirit of marrying and remarrying is leaving you.
Kuna watu mahali hapa wako na rejection.
The people here, they have rejection.
Unapata mchumba, baada ya muda kidogo anakukataa tu bila sababu.
You get a spouse, after a short while, he rejects you without a reason.
Roho ya rejection sasa hivi inatoka.
The spirit of rejection, right now, is coming out.
Inua mikono juu, inua mikono juu.
It's wrong.
Right now, that evil spirit is coming out right now. Touch. Come out. Come out. You are free in Jesus' name.
Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Celebrate Jesus with a mighty hand clap.
Chukua tu kiti, uketi.
Take your seat. Take your seat. You can now take your seat.
Maana Biblia inasema
Because the Bible says,
kwamba kila ambacho tunafanya
what we are doing is not with our own mind.
si kwa akili zetu, bali ni kudhihirisha nguvu za Mungu.
It's to show the power of God.
Na pia nataka ujue, unajua sababu gani Mungu huwa anakamata hizi roho
And I want you to know also the reason that God arrested the spirits so that they can reveal the secrets, what they've been doing, so that you know how you can deal with these secrets.
ili watoboe siri kila ambacho huwa wanafanya, ndio ujue jinsi ya kudili nazo. Wewe Wewe
Tumetulia. Tulikuwa tumetulia kabisa.
mlikuwa mmetulia.
You are very calm.
Umeharibu.
Hawa wenye walikuwa hapa wagonjwa wasiende mbali, waweke tu kando.
Tulikuwa tumejificha.
Ati ulikuwa umetulia?
Tulikuwa tumekaa.
You are very calm.
Sasa umeharibu kila kitu.
Ongezako sauti hapa. Hii sauti ya pepo.
Umeharibu kila kitu. Wacha nifanye niseme, mimi nasema hivi, yani umekuja ukatoanisha kila kitu yenye tulikuwa tumeficha.
Nimekuja nikatoanisha kila kitu yenye mlikuwa mmeficha. Mlikuwa mmeficha nini?
We, unaona kwanza kwa hii familia tulisema wasioleke.
Wasioleke.
Wote watatu wenye walikuwa warembo sana.
Wote watatu wanakuanga warembo, lakini hawajaolewa.
Wapi kila kitu tulipangua.
Mlipangua. Sasa ndoa zao iko wapi?
Hakuna hata mkubwa, huyu ndio mdogo.
Ulifungia wapi ndoa yao?
Kwa kaburi ya shosho yao alikuwa anapenda baba yao.
Kwa kaburi ya shosho yao. Sasa nikuulize, uliwawekea magonjwa gani?
Huyu mara kifua anasikianga amebeba kitu kizito hapa usiku.
Umemwekea magonjwa ya kifua usiku?
Alafu saa ingine tunashika miguu yake moja, anastuka tu hawezi tembea. Na saa hiyo unajua ni mbiashara, saa hiyo anavuka barabara, unacheza na sisi.
Hawezi tembea.
Hata hii miguu tulijaribu kuvunja mara tatu, mara tatu
Umejaribu kuvunja mara tatu. Sasa mlijaribu kuvunja aje?
tunamwekea sisi tuko na majini, sisi ni tajiri.
Mko na majini.
Unajua baba yako ni nyota, lakini hiyo nyota tulichukua. Unacheza na sisi. Hey, tulichukua.
Mlichukua nyota. Sasa mlichukuaje nyota zao?
Sisi wakiwa wadogo baba yao alikuwa anapendwa, na sisi ni ukoo wa familia wa watu 12. Tukamchanganya. Watoto si alikuwa anapigana picha, tukamchanganya, tukachukua mapicha yao, tukaficha kwa mitungi zetu. Sisi tuko
So mlifunga nyota yako kuchukua picha zao, mkapeleka kwa mitungi.
picha zao zote,
So pale kwa mtungi nini nalalia picha zao?
nyoka kubwa hata kwa familia yao. Wakikaa tu hivi kidogo, nyoka inaniuma.
Ati hebu rudia.
Wakienda kwa shambani, ukifanya hivi nyoka ndio inatoka.
Hebu ngoja kwanza. Ati ukifanya aje? Ati ngoja, we ngoja.
Unacheza na sisi.
Ati umesema ati wakikaa nini nafanya?
Wakikaa kwa boma yao, yani kwa nyumba, ni manyoka tu inasurua hiyo boma, nyoka tu, hakuna kitu kizuri.
Ni nyoka tu. Kwa boma yao yote. Nyoka tu zinatembea.
Tulienda Tanzania.
Na hizo nyoka zinatoka wapi?
Ni sisi tumatuma kwanza, ni mimi ni mkubwa.
Nyinyi ndio mnatuma.
Mimi sasa hivi Shetani ashindwe.
Sema shetani ashindwe. Kila yeyote ambayo picha yako ilichukuliwa ikawekwa kwa mitungi, nyoka inalalia.
Everyone, your picture was taken and put in the pot. A snake is sleeping on the picture.
Jinsi ambavyo huyu anafunguliwa, hivyo ndivyo Mungu naye anakufungua.
The way she's been delivered, that's how God is delivering you.
Yeyote aliyefungwa kwa kutumia picha yake, unafunguliwa sasa hivi.
Anyone that was bound using his picture, you're being set free today.
Sasa nikuulize, hiyo kifua amejaribu kwenda hospitali?
Let me ask you,
Hajaienda.
Hajaienda.
Jumara ni kifua, saa ingine ni tumbo. Akikuja hapa lazima mfanyie deliverance. Sijui nyinyi mnajuaje huyu msichana kadogo kadogo, ai ni kadogo sana.
Msichana kadogo akikuja hapa anafanyiwa deliverance.
Lazima, lazima, lakini tunamficha, hatutakangi kakuje.
Si unaona sasa ni muhimu wewe kuja kanisani. Unaona huyu kila mara akikuja anafunguliwa.
Every time she comes, she gets delivered.
Kila mara akikuja Mungu anamfungua.
Every time she comes to church, she gets delivered.
Na ndiposa ukipata nafasi kuja kanisani.
If you get time, just come to church.
Maana wakati unakuja Mungu anakufungua.
When you come to church, God sets you free.
Kila siku iko na baraka zake.
Every day has its own blessings.
Usiseme leo nimekuja, hakuna haja ya kuja kesho, hakuna haja ya kuja Thursday, hakuna haja ya kuja Friday.
I don't say, today I came, there's no need to come tomorrow or Friday.
Kuna baraka ya Tuesday, kuna baraka ya Wednesday, kuna baraka ya Thursday, kuna baraka ya Friday na kuna baraka ya Sunday.
There is a blessing of Tuesday. There is a blessing of Wednesday. There is a blessing of Thursday. And there is a blessing of Friday. And also a blessing of Sunday.
Kila siku unapokuja kwa ibada, kuna kitu ambacho Mungu anaachilia kwa hiyo ibada.
Every day, when you come to the service, there is something that God releases in your life.
So hakikisha unakuja kwa ibada.
So make sure you come to church.
Naona kama huyu dada kama angekuwa anakuja, angekuwa jinsi alivyo, angegonjeka sana.
If the lady was not coming to church, she wouldn't be the way she is today. She would have been sickly.
Unaona maboma zao, maboma, unaona venye nyoka zinatembea.
At his homestead, snakes are just moving around.
Unajua mtu mwingine atajua tu, labda kwetu kuna misitu.
Maybe the forests.
Sasa hizi nyoka zinatoka msituni.
So snakes are coming out of the forest.
Don't assume.
Usipuuze vitu kama hivi.
Umeona hizo nyoka zinatumwa na wachawi.
Snakes are sent by the witches, and they make them not to have peace.
Inawakosesha amani. Imefunga nyota zao.
It has bound the stars.
Wasichana watatu warembo lakini hawajaolewa.
Three ladies, three beautiful sisters, but the stars are.
Kama nyota kwa kaburi utaolewa.
It can
So kuolewa lazima ndio uolewe.
you to life in you.
Umeona mtu mwenye
You find, where did you see somebody who is dead getting married?
nyota yako kwa kaburi na maanisha sahau ya
Ties in the grave, forget about marriage.
mpaka kuja hapa JTM kwa Manyuru.
Until you step at JTM Manyuru, the God that delivers, the God that breaks every grave and removes every star of it.
Mungu anayefungua, anayepasua makaburi na kutoa nyota za watu, akurudishie nyota yako ndio uolewe.
That God is going to restore your star so that you will get delivered.
Lakini kama sio hivyo, hakuna.
But if it's not that way, it's nothing.
Pia unatia wakfu.
You also dedicate.
Tia wakfu nyota yako.
Dedicate your stars.
Nyota ambazo uko nazo, please dedicate them.
The stars that you have, tafadhali tia wakfu, so that God can open,
Ndio Mungu afungue, ndio Mungu akurejeshe ili ufanikiwe.
so that God can restore to you, so that you can prosper.
Sasa kama huyu dada unaona, We pepo nikuulize, huyu amededicate nyota yake ya ndoa?
Now look at this lady.
Amededicate mara ngapi?
Mara kadhaa hata hiyo simu mlimpea.
Mara kadhaa. Na amefungua maono.
Sana. Huyu achesangi na kanisa. Venye alikuja hapa, mumefungua. Nakwambia mmefungua hiyo familia. Sasa hii inameremeta.
Sasa ina meremeta. Pigia Yesu makofi.
The family is shining now because of opening the vision.
Shangwe na nderemo.
Come on, celebrate Jesus mighty.
Kwa kukuja kwako hapa, Mungu anabadilisha familia yako.
You are coming here today. God is changing your family.
Kwa kukuja kwako hapa, historia yenu inabadilishwa.
For you are coming here today, your history is changing.
Kama una wewe, pigia Yesu makofi mazuri.
If it is you, celebrate Jesus in the mighty hand clap.
Unasema sasa venye huyu amekuja hapa, familia inameremeta.
Inameremeta.
Kabla ya kuja hapa familia yao ilikuwaje?
Hata wakuanga na kazi.
Hawakuwa na kazi. Na saa hii
Sahi wako na kazi, lakini juu hatujaenda. Unajua tuko wangapi?
mko wangapi?
Watatu.
Na mnatoka ufalme gani?
Hiyo boma kuzimu.
Kuzimu. Sasa unajua msumari ya Waluya wa Yesu?
Hiyo ni gani?
Huyo ni leo kuja nikuonyeshe.
Let me come, let me show you that nail.
Simama kwa miguu yako.
That nail of the Luyas.
Wale ambao wanauliza hiyo msumari ya Waluya wa Yesu ni gani, tunawaonyesha wajue.
Come, let me show you. We are going to show them. They have to know.
Uko tayari?
Are you ready?
Chukua msumari yako.
Take that nail.
Chukua vizuri.
Take it very, cook it very nicely.
Chukua nyundo yako. Zungusha.
Rotate it.
Wanasema ni gani?
They're saying which?
Tunataka kuwaonyesha.
You want to show them.
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready?
Ayachilia. Pa! Wameisha kwa jina la Yesu. Ehe.
Amen.
Unaona wanapiga saluti.
They are now saluting.
Madhabahu, tunakuheshimu.
Wataheshimu Mungu wako.
Amen.
Komando, komando,
Commando, I see your enemy
Naona maadui zako wakikupigia salute, wakisema Mungu wako ndiye komando.
saluting you. Your God is the commando.
Huyo Mungu naye mtumikia, yeye ndiye komando.
That God you're serving is the commando.
Ehe.
Straight.
Ehe. Ati
Tunataka kuenda straight. Unajua?
mnataka kwenda street?
Tulikuwa tunajua sisi ndio wakubwa.
Eh. Ehe.
Lakini sasa kumbe kuna mkubwa kuliko sisi.
Eh. Kumbe kuna mkubwa. Shangwe shangwe.
Hey!
Eh!
Hey!
Yesu wako ni mkubwa.
Your Jesus is the boss.
Yesu wako ni mkubwa.
Is the
Yaani nashangaa. Yaani Yesu wako ni mkubwa na umekaa tu chini.
and you're sitting down and your Jesus is big. Ah, I'm surprised.
Ay, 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 ay.
Yeah.
Yesu wako ni mkubwa.
Yeah, Jesus is big.
Ukweli.
Is it true?
The Bible says the greater is he who is in me.
Biblia inasema is he in me.
You are carrying the greater I am in you. Na mimi nakwambia Yesu wako ni mkubwa na umekaa tu.
Mbebani mkuu ndani yako. And you're sitting down and your Jesus is big.
Komando, komando, Yesu ndiye komando. Ae, Yesu ndiye komando. Komando, komando, Manyuru ndiye komando. Yesu Mungu wetu anaweza, wa Manyuru akisema wagonjwa yote yanaondoka. Wa Manyuru akisema wachawi wote wanakubali. Mungu wetu akiamua waganga wote wanatoroka. Komando, komando, Yesu ndiye komando. Ae, Yesu ndiye komando.
Pigia Yesu makofi.
Celebrate Jesus with a mighty hand clap.
Pigia komando makofi.
Yeah.
Pia nakwambia. Wacha nikwambie. Unajua tulikuwa wangapi? Watatu.
Ati wanafanya nini?
Tulikuwa sisi ndio tunawindanga hiyo boma, tuko wangapi?
Watatu. Aya sasa nyinyi watatu shikaneni mikono.
Kuja.
Muitane.
Kuja wewe unafanya polepole wewe. Kuja twende.
Waite.
Kuja. Unafanya polepole.
Kamata huyo mwenye anafanya pole pole, kamata yeye.
Bado unafanya nini? Kuja. Kuja. Tunaenda. Tunaenda.
Aya, mwende kuzimu.
We.
Mwende mkufia huko, ingia. 1 2 3 kuzimu. Chukulu. You are free in Jesus name. Pigia Yesu makofi.
Celebrate Jesus with a mighty hand clap.
Luwere kwa wachawi, luwere bane. Luwere.
Hakika luwere kwa wachawi, luwere bande. Luwere, luwere. Haleluya. Hakika luwere kwa waganga, luwere bande. Luwere wote leo wanaenda. Haleluya. Hakika shangilia, Mungu wetu anaweza. Shangilia. Shangilia Bwana. Shangilia Mungu wetu, shangilia. Shangilia wanaenda kuzimu.
Celebrate Jesus with a mighty hand. Amen.
Maadui wako wote Mungu amewamaliza.
Amen.
Ona venye amelala.
Look at how she's sleeping.
Mtu wa kamera kwa wapi? Onyesha uchawi ameenda, Mungu amemaliza.
The witch is gone.
Wameenda Luwere, ona. Wameenda Luwere.
They have gone to Luwere.
Pigia Yesu makofi.
Celebrate Jesus for the victory.
Shangwe na nderemo.
Amen.
Kumeendaje?
Sisi sasa. Mimi ndio mkubwa. Hey, matanga yangu itakuwa next week Friday.
Matanga yako.
My funeral is going to be next week on Friday.
Pigia Yesu.
I'm the biggest witch.
Shangwe, shangwe, shangwe.
Hey!
Mzigo wa dhambi utakwama mlangoni.
Oh!
Kweli hakika wachawi wote watakwama mlangoni.
Wote siku ya leo ninaye Baba, Yesu ninaye, Yesu ninaye, Yesu ninaye.
Shangwe na nderemo.
Amen.
Aya, umesema unazikwa next week Friday.
Alafu sasa hao wawili wadogo wangu watanifuata tu pole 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 pole. Ama unataka tuende haraka haraka?
Mwende haraka haraka.
Hapana. Haiwezekani.
Haiwezekani.
Juu mimi ndio mama.
Wewe ndio mama. Mama yao. Mwenye umesimamia hawa wote wachawi watatu wote.
Huyu mkuu. Ndio wasioleke juu hata unaona hiyo ndoa unasema hapo. Mimi ndio nilisimama nikasema ni warembo lakini hawataona ndoa.
Sasa leo umeisha. Biblia inasema kilicho na mwanzo kina mwisho. Mwisho wenu umefika. Enda kuzimu. Ingia 1, ingia 2, 3, kuzimu ingia, ingia. Chukulu. You are free in Jesus name. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Aya, simama.
Sasa watoto wanarudi kwa boma yangu.
Aya, niangalie, ushafunguliwa. Niangalie. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko wapi sasa? Hebu angalia.
Mimi nilikuwa naenda soko.
Ati ulikuwa na
Nilikuwa naenda soko.
alafu
Lakini sijui venye nilikuja hapa.
haujui venye ulikuja hapa.
I was going to the market and I don't know how I came here.
Wewe ulikuwa unaenda soko.
But I was going to the market. I don't know how I found myself here.
Nikwambie, wakati Yesu ameamua kushughulikia mahitaji yako, hata utajua ni imefanyikaje.
When Jesus had decided to settle your case, you'll never understand how it's going to work.
Wakati Yesu ameamua kushughulikia ishu yako, hautaelewa ni aje, lakini itafanyika.
When Jesus had decided to settle your case, you will not understand how it's going to work. But it's going to be done.
Yeye hata kujua leo atakuwa kanisani afunguliwe, lakini Mungu ndiye alikuwa amempangia.
You never thought he's going to be in church.
Amesema leo lazima uende ufunguliwe, uolewe.
Today you have to go so that you're set free, so that you get married.
Dada, nikuulize swali.
Let me ask you a question.
Unajua venye ulikuwa unaongea hapa?
Hapana.
Haujui. Umeolewa?
Sijaongea kitu. Hapana, ndoa yangu iliharibika.
Mko wasichana wangapi kwenu?
Watatu.
Na mumeolewa?
Hata huyu mkubwa aliongezewa.
Hamujaolewa bado? Aliongezewa? Unamaanisha nini ukisema mkubwa aliongezewa?
Wako wawili saa hii.
Wako wawili saa hii. Si kupenda kwenu, ni wachawi.
The witches.
Alafu nikuulize, huko kwa compound yenu nyoka ni nyingi.
Kabisa.
Inatembea tu mpaka unashtuka shtuka tu.
Ni mingi.
Ni mingi. Na nikuulize, umechimba mafuta kwa compound?
Nilienda nikaweka tu mara moja, lakini wakati nilikuwa naenda nikaambiwa
Uko sawa, ongea tu.
ati kuna anko alikuja akachuna kakitu hapo kwa mlango yetu. Ndio nikakuja kesho sasa, alikuwa kama jana
Ulichimba mafuta ngapi kwa compound?
12.
12. Nataka sasa, unaona hapa kwa fence. Uliweka kwa fence ama kwa compound?
Kwa compound tu.
Sasa nataka uweke kwa fence. Unajua Biblia inasema ya kwamba nitakuzingira kama ukuta wa moto.
I'm going to surround you as a wall of fire.
Na anointing oil ni moto.
The anointing oil is a fire.
So wakati umepanda kwa nini huku kwa fence, umeweka ukuta wa moto, nyoka haiwezi pita.
When you have planted it on the fence, you have put a wall of fire. Snakes cannot go through.
Kuna ndugu kutoka Western alipanda mafuta
There's a brother from Western. He planted the anointing oil
huku kwa fence.
around the fence.
Kuna nyoka ilikuwa inawasumbua kubwa, inapita, inaingia, inazunguka, inarudi jioni.
But a big snake that was disturbing them all the time, getting into the homestead and disturbs them and go out.
Wakati alijua si nyoka ya kawaida,
After he knew it was an ordinary snake,
akaenda akapanda mafuta kwa fence.
I went to anointing oil and planted around the fence.
Alipopanda ile nyoka ikakuja.
After planting the anointing oil, the snake came.
Wakati ilifika tu pahali mafuta imepandwa, haikusonga, ilikufia hapo na hapo.
When the snake came where the anointing oil was planted, it did not move anywhere. It died instantly, there and there.
That's why najua Roho wa Mungu ananiambia umepanda mafuta lakini hujapanda kwa fence.
Hiyo ndo maana you planted the anointing oil.
Ndio sababu Shetani ama wachawi wanapata access, wakituma nyoka, nyoka zinaingia, maana kuna nafasi kwa fence, so zinaingia. So nataka uchukue mafuta, zunguka kwa fence kwa boma yenu yote,
Yes.
Plant the anointing oil.
hautaona hizo nyoka.
Sasa hatujaweka ni fence. Na hata kwa njia yenye tunakuja walikuja wakafunga.
Tunaona wakafunga.
Hata hawataki tuingie kwa boma yetu.
Unaona fence si mumejenga? Si unazunguka nyuma ya nyumba hivi. Si unajiwekea fence. Si lazima uweke fence.
You don't have to put a fence.
Oh.
Unaweza jamani.
Anafikiria ni fence.
Mpaka naona ndugu anacheka.
You don't have to put a fence. Just rotate with the anointing oil.
Si lazima ujenge fence ndio, sijamaanisha uweke juu ya fence.
Yes.
Naona hii mafuta.
This anointing oil now surround the homestead to be like a
Sasa zunguka boma ndio iwe kama fence.
Yes.
fence.
Chimbia chini.
Yes.
Uzungushe boma, uzunguke na boma, kwa boma yenu.
Yes.
So umeweka kwa compound.
Through the fence.
Si ndio? Umeweka kwa compound. Sijui nitafanyaje? Nataka huyu dada aelewe vizuri.
I don't know how I'm going to explain it to you.
Nimeelewa kabisa.
Umeelewa? Umeelewa?
Yeah, she understood.
Si lazima tuchukue ati kuna fence ndio upande. Sasa panda kama fence, sasa upande ukizunguka boma. Hiyo ndio fence ninaongelelea.
Nimeelewa. Oh, nimeelewa sasa.
Umeelewa? Sasa sio kupenda kwenu msiolewe. Ni kwa sababu ya wachawi.
It's because of the witches.
Kuna wachawi watatu kwa familia yenu. Waliapa wakasema mtaolewa. Nyinyi ni warembo, lakini wakasema hamtaolewa. Wakachukua nyota zenu za ndoa wakaweka kwa...
And they took your stars of marriage.
Nisikie, fungua macho.
Open your eyes.
Fungua macho na kuongelesha.
I'm talking to you. Open your eyes.
Najua hii ni siri huko unajua, si ni ukweli? Sasa Mungu amekufichulia na wale ambao wanakusikiza.
And those that are watching you also,
Pia Mungu anawafunza kupitia wewe
God is teaching them through you.
Yes.
ili wajue kila ambacho wanapitia si kitu cha kawaida.
Yes.
Na Mungu, mimi nataka kupea suluhisho.
And I want to give you a solution.
Yes.
Unaona? Lazima nikuambie shida na nikupee suluhisho.
Yes.
Siwezi kupea suluhisho kama sijakwambia shida yako ni gani.
Kabisa.
So wachawi walichukua nyota zenu ya ndoa ya kuolewa wakaweka kwa kaburi ya shosho.
Yeah.
Huko ndio nyota zenu ziko. Na wakasema hamtawahi olewa hata kama nyinyi ni warembo.
The witch said, even if you are beautiful, you'll not be married.
Hamtawahi olewa.
You'll not get married.
Wakafunga nyota.
And they bound the stars.
So kile ambacho utafanya,
So what you're going to do,
Yes.
umededicate nyota ya ndoa.
Yes.
Nikuulize swali. Pesa yenye umededicate nyota ya ndoa ni ngapi?
200.
Hapo ndo nilikuwa nakuja. Hapo nataka tujifunze.
that's why I want us to learn something there.
Unajua ndio amededicate. Sasa alisema amededicate nyota.
She has dedicated a star.
But mimi Roho Mungu ananiambia bu muulize amededicate na sadaka ya ngapi?
Ask her how much has he dedicated for that marriage star.
Unaona jinsi ambavyo unapata watu wengi wanasema nimededicate,
People say, I have dedicated,
Nikachoka.
hakuna kitu.
but there is nothing.
But Biblia iko wazi katika mambo ya Walawi. Mungu mwenyewe anaambia Walawi kwamba msiniletee sadaka kiwete, maana hata gavana wako huwezi mpelekea ni kondoo ama ni mbuzi ambaye ni kiwete na achukue.
Don't bring to me a sacrifice. Even your governor, you can't bring a lame goat or a sheep.
Na ndiposa unaona Daudi alisema sitatoa sadaka isiyo ni gharimu chochote kwa Mungu wangu.
That's why David, I'm not going to give a sacrifice that doesn't cost me anything to my God.
Ninataka kugharamika ili hii tauni ikome kwa wana wa Israeli.
I want to have a painful sacrifice so that this plague to stop for the children of Israel.
Enda customer care, utafundishwa jinsi ya kufanya dedication.
Go to customer care. They're going to teach you how to dedicate.
Yes.
Sawa?
Yes.
Sababu wale wachawi walichinja.
Because the witches, they sacrificed.
Na venye walichinja hata 200 ni kifaranga, hata njiwa si 200.
And the way they sacrificed, 200 is not even the price of a dove. It can't be a price of a dove. Not even a sheep.
Njiwa ni pesa ngapi?
How much is a dove? Around a thousand. Around 1,000.
Kwenda juu.
1,000 kwenda njiwa.
Kwenda juu. Kwenda juu.
Yeah, just a dove.
Na hiyo ndio Mungu anasema kama wewe nyinyi, yani familia masikini sana, watoe njiwa.
If the family is so poor, let them give a dove.
Na ndiposa unaona Maria Magdalene, not Maria Magdalene, Mariamu mama wa Yesu, walikuwa hawajiwezi,
That's why Mary Magdalene, that's why Mary, the mother of Jesus, they were not able, they were poor,
lakini walijua maana ya dedication.
but they knew the secret of dedication.
Walichukua njiwa wawili wakapeleka kudedicate Yesu.
They took two doves and took them to dedicate Jesus.
So dedication is not a joke.
So kutia wakfu sio jambo la.
Ambayo Daudi agharamika na Mungu akakomesha tauni.
We see David, it costed him for God to stop the plague.
Sasa dada,
Yes.
My sister,
tafuta sadaka.
look for a sacrifice
Yeah.
Udedicate nyota ya ndoa.
and dedicate star.
Nyota kubwa sana ya ndoa. Lakini wachawi wamefunga. Utie wakfu hiyo nyota
Go and dedicate that star.
na utaolewa na heshima.
Going to get married with honor.
Amen.
Utaolewa na heshima.
You get
Amen.
Na kupitia wewe familia yenu.
married with honor.
Wewe sio mkubwa, kuna mkubwa.
Mimi ni mdogo.
He is the elder sister.
Lakini wewe ndio Mungu, wewe ndio mdogo. Na ndio Mungu atatumia wewe kuheshimisha familia yenu.
God is going to use you to
Amen.
Ambia Mungu asante ndiye amekufungua.
bring the Lord. Thank you.
Asante Mungu kwa kunifungua, nitakutumia milele.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Celebrate Jesus.
Aya, bado hii mapepo iko hapa. We nyinyi shikaneni mikono. Mwende kuzimu. Shikana mikono. Aya, ingia kuzimu, ingia. 1 2 3, ingia kuzimu. Chukulu. You are free in Jesus name. Simameni. Hao walishaamuka. Kujeni tu confirm. Hao ni wale wagonjwa. Wakuje. Wale wagonjwa.
Yes, ndio hao.
Aya, kujeni. Na kuna wengine walikuwa wameamka. Kama ulikuwa hapa na nilikuambia ukiwa mgonjwa kuja hapa.
Walikuwa wengi.
Chap chap. Dada, Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa unagonjeka nini?
Sometimes kifua inaniuma, mgongo, alafu msimu wa baridi baridi hivi. Saa zingine niko sawa, saa zingine naota ndoto nikiwa shule.
Na ulikuja kama unasikiaje?
Kwa tu nasikia kichwa inaniuma,
Na saa hii unasikiaje baada ya kufunguliwa?
Saa hii nasikia niko sawa.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Celebrate Jesus with the mighty hand clap.
Hiyo sio makofi ya uponyaji jamani.
That was a celebration of healing.
Shangilia.
Celebrate Jesus.
Mungu wetu ni moto, Mungu wetu ni moto, Mungu wetu ni moto, ni moto ulao. Baba Yesu we, yeye anaponya ni moto, anaokoa ni moto, Baba ni moto, ni moto ulao. Baba Mungu wetu ni moto, ni moto ulao.
Naomba ororo. Aya, pokea ororo ndio hiyo. Jesus. Dada, ulikuwa unagonjeka nini?
Nilikuwa na pressure.
Ulikuwa na pressure. Wakati ulikuja ulikuwa unasikiaje mama?
Nilikuwa hata naenda Kenyatta hospitali.
Venye ulikuja ulikuwa unaenda Kenyatta? Na sasa hivi unasikiaje?
Nasikia niko sawa.
Unasikia uko sawa? Umesikia hiyo? Akikuja hapa alikuwa anaenda Kenyatta.
When she came here, she was going to Kenyatta Hospital because the pressure was high.
Sababu pressure ilikuwa juu. Lakini kabla aende Kenyatta akaona akuje kwanza hapa.
But before going to the hospital at Kenyatta, she decided to come here.
Lakini ona jinsi Mungu wa Manyuru ametenda.
Look at how the God of Manyuru has done it.
Yes.
Yaani tayari ametenda kazi yake.
Already he has healed her.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano, sasa nimepona. Sindano, nimedungwa sindano, sindano ya Yesu, nimedungwa sindano, sasa nimepona. Sindano ya Yesu, nimedungwa sindano, sasa nimepona.
Haya. Achilia ororo. In Jesus name. Ndugu, ulikuwa unagonjekaje? Chap chap.
Mi nagonjeka lungs, pata kuenda Kenyatta kufanywa operation. Nimefanya dedication zote, nimeomba.
Na wakati ulikuwa unakuja hapo ulikuwa unasikiaje?
Kifua yangu inafungana kuwa ni asthmatic.
Inafungana. Na saa hii unasikiaje?
Nasikia kama kufunguka, si vile nilikuja.
Haya, kuja tufungue kabisa. Haya, fungua mdomo.
Nafungua hiyo kifua. In Jesus' name, you are free. Aya, simama. Anataka upumue. Ulikuwa unaweza kupumua. Breathe in and out. Breathe. How do you feel now? Unasikiaje?
Si vile ilikuwa.
Si venye ulikuwa.
Yeah.
Nataka kama umepona unasikia niko sawa kama bado. Hapa tuko atinasikia vizuri kidogo. Hapana, tuko kwa madhabahu, operation ya Mungu. 50-50, 100% ama wewe wapi? 100 ama 0 ama 50-50.
Sasa kupumua na vizuri si vile nilikuwa.
Sasa hii imefunguka. To be in Jesus name. Amen. Dada, unasikia, ulikuwa unasikia?
Nasikia kinauma, inakuwa moto, ulcers, mwili yote inachomeka kila mahali.
Na sasa hii unasikiaje?
Nasikia kifua inauma kwa umbali.
Aya, kuja. Toka haraka. Fungua haraka. Chap chap. Toa hii imebakia. Harakisha. 1 2 3 kuzimu. Ingia. 1 2 3 kuzimu. Chukulu. You are free. Jesus name. Simama. Hapa ni Roho wa Mungu anafanya operation. Aya, sikia sasa. Hiyo kidogo. Fungua macho. Fungua macho, niangalie. Aya, jiangalie unasikiaje? Bado unasikia uchungu? Fungua macho. Najua lazima tuelewane. Mungu anawaka pahali ambapo kuna maelewano. So unafanya venye nakwambia. Unajua ni Mungu ananiambia nikuulize, sio mimi mwenyewe, niko kwa madhabahu. Unasikiaje?
Nasikia ni kitu imenishika.
Imekushika hapa. Aya, shikilia. Wacha tu asimame hapa. Hapa ni Roho Mungu mwenyewe anafanya operation. Aya. Toa haraka. Toa. Harakisha. Chap chap. Huyu akiendelea kufungua. Haya. Ulikuwa unasikiaje?
Imekuja nasikia kichwa inaniuma, saa hii naona kama iko sawa, lakini wachawi wako nyumbani wengi sana.
Saa hizi uko sawa. Wachawi wameisha kuja hapa. Kama Mungu amekuponya, wachawi pia si kitu. Kama Mungu ako na nguvu ya kukuponya na free, wachawi ni kama karatasi mbele yake. Aya, hao wachawi na wamaliza wote. In Jesus name. Aya. I make this healing to be permanent in Jesus name. Mom, ulikuwa unaumwa nini?
Pressure.
Pressure. Ukikuja ulikuwa unasikiaje?
Mikono inakataa.
Mikono ilikuwa inakataa. Na sahi?
Sasa nasikia.
The Lord is on the things already better, things already better, things already better, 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 better. Oh yeah. When the Lord,
Aya. In Jesus name. Unasikiaje? Unasikia hiyo kitu? Imeenda. Sasa uko sawa. Aya, kuja nikupe ororo. Pokea ororo ya uponyaji. Jesus name. Mama, ulikuwa unasikiaje?
Nilikuwa nasikia kitu ngumu hapa.
Saa hii unasikia hiyo kitu?
Imetawanyika hivi.
Imetawanyika.
Ni kama inatembea. Ni kama kuna vitu zinatembea hivi.
Aya, kuja tutoe hizo vitu. Tunayeyusha kila kitu.
Zote zitawanyika.
Toka. Aya. 1 2 kuzimu. Beba mzigo. Enda kuzimu. Ingia. 1 2 3 kuzimu. Chukulu. You're free. Jesus name. Aya, simama. Hizo vitu za kutembea imeenda. Ehe. Aya, sikia tumbo sasa. Bado kuna vitu ya kutembea? Iko sawa?
Hakuna, iko sawa.
Iko sawa. Amen. Pigia Yesu makofi. Mama, ulikuwa unasikiaje?
Yangu ni mama ako na shida ya tumbo na ndugu yangu.
Oh, mama yako.
Yako hapa gas.
Kwenda haja kubwa inakuwa shida endi. Alafu arthritis.
Ako wapi?
Ako hapa.
Hawezi amka.
Yuko.
Si umwambie akuje. Wewe ndio mgonjwa ama yeye ndio mgonjwa?
Yeye ndo ndugu yangu ndo ako na shida moja ya tumbo. Mimi ile shida niko nayo ni hii kidole miaka 7.
Kidole ilikuwa na shida gani?
Tell her the
Ilianza tu shida, nikaenda hospitali nikakuwa na meza dawa. Dakika ya mwisho akaniambia nikatwe, lakini nikiomba ama nitumia anointing oil naona imetulia. Tena inakakaa inarudi.
Sasa saizi hiyo kidole iko aje?
Haijasumbua kwa muda.
Haijasumbua kwa muda. Amen. Kuja ni kunyunyuzie maji kwa hii kidole.
Sprinkle water on the leg, on the finger.
Jesus name. Amen. Mama, hatuko na shida gani?
Gas kwa tumbo, arthritis na kufura mwili.
Gas kwa tumbo. Na kufura mwili. Aya, kuja hapa. Na unaamini Yesu anakuponya leo?
Swelling of the bone.
Arthritis inatoka. Gas inatoka. Fungua mdomo.
Open mouth.
Come out.
Out.
Hiyo gas ninayeyusha.
And remove that gas.
Toka. Enda kuzimu. Ingia. 1, 2, 3. In Jesus' name you are free.
Amen. Amen.
Simama.
Help her to stand.
Finya tumbo.
Press your stomach.
Finya tumbo. Unasikiaje?
How are you feeling?
Nasikia tu ni kama gas.
Kama gas. Aya.
Imekuwa muda mrefu sana pamoja, siendi haja kubwa.
Sisi hatutaki kujua kama ni miaka ukishafika kwa Manyuru ni final.
We don't know the years. When you get
Hapa ndio final stage. Eh? Watu wamekuja hapa wakiwa na kansa ya last stage, wanakufa stage 4 na wanapona.
this is the final stage.
Sasa hii yako ni kidogo.
You are little people.
Eh? Ni wewe kuwa na imani.
You need to have faith.
Unajua kama hauna imani bado unashukushuku, Mungu hawezi kutendea. Lakini ukikuja na imani, Mungu anakutendea.
But when you come with faith, God is going to do for you.
Sawa?
Amen.
Aya, shikilia tumbo.
Press your stomach.
I release fire and the power of healing.
Nguvu ya uponyaji, achilia.
In Jesus' name.
Amen.
I set you free in Jesus' name.
Kuweka huru kwa jina la Yesu.
Ah, simama.
Help her to stand.
Nini ungeweza kufanya?
What couldn't you do?
Fanya kile ambacho haungeweza kufanya ndio ujue umepona.
Do what you could not do before.
Fanya tu.
Just do what you could not do now.
Haungeweza kuinua miguu hivyo.
You could not lift your leg.
Kwa sababu hii mguu ilikuwa na shida.
Oh, ilikuwa shida.
Hata nimesahau.
Amen.
Watu wamesema ulikuwa mgonjwa.
The leg had a pain, but I forgot.
Hebu fanya, inua miguu. Unasikia imepona.
Okay now?
Hii shida niko naye, my son ako naye kwa sababu Mungu ni kama alituweka the same sickness na
Alafu sasa leta hapo wewe. Sawa? Unaona wewe umepona. Umepona mpaka ukasahau ulikuwa mgonjwa. Sahau kama alikuwa mgonjwa. Yesu asante.
Asante Yesu kwa kuniponya.
Amen.
Kwa okay, blood inakuwa mzito. Alafu pia sasa mwili haikui na nguvu sana vizuri. And then last week niliota kuna kitu iliniuma hapa kwa mgongo, hapa kwa spine.
Na sasa ngoja kwanza nikuulize, venye ulikuja ulikuwa unasikiaje?
Mwili ilikuwa imechoka tu.
Na sasa unasikiaje?
Ile unasikia, okay, nasikia tofauti kiasi kidogo.
Kiasi. Ah, kuja. Hakuna cha utofauti kiasi, nataka ukuwe na utofauti.
I want you to have a total healing. Total healing.
Receive your healing. Toa yote. Weka kwanza pale atoe. Ona ushers, waweke kwanza pale, tutamalizia baadaye. Nataka kuna watu wanaenda kazini na wanataka kufanya dedication.
The people who are going to work and they want to dedicate.
Wacha tufanye kwanza dedication then tumalizie.
Let us do dedication and let them not go.
Wasiende. Wasiende, hiyo ushuhuda tunataka.
Let them go. We need that testimony.
Kuna watu wanaenda kazi saa hii.
The people who are going to work now, we don't want to make them get late.
Hatutaki kuwakosea. Nataka twende kwanza kwa dedication then tumalizie ushuhuda.
Let us go to dedication, and then we're going to finish the testimonies.
Popote ulipo, andaa sadaka yako.
Wherever you are, prepare your sacrifice.
Ipe jina.
Give it a name.
Ambia Mungu nataka kutendea nini kupitia hiyo sadaka.
Tell the
Alipotoa sadaka
When David gave a sacrifice,
pia alikuwa anataka Mungu akomeshe tauni.
God to stop the plague.
Na hiyo sadaka Mungu alikomesha tauni.
When David gave a sacrifice, God stopped the plague.
Na wewe unataka nini?
What do you want from God?
Wakati Ana alienda Shilo
When Anna went to Shiloh
sadaka pale, alikuwa na nia moja, alitaka mtoto na Mungu akampea.
and gave a sacrifice at Shiloh, he had one desire. He wanted a child, and God gave him a son.
So ambia Mungu ni nini unataka kupitia hiyo sadaka.
Tell the Lord what you want through that sacrifice.
Unapotoa madhabahuni pake, unataka miujiza gani?
As you give it to the Lord on this altar. What kind of miracle do you want?
Tunapomewa na Mungu.
2 Corinthians 9 verse 7. One should give what is decided in his heart to give, not or under compulsion, God loves a cheerful giver. And God all grace abound, so that all things at all times, having all that you need, you will abound in every good.
You will be good. Kuambia Biblia inasema ya kwamba sadaka ya mtu
A sacrifice
milango na inamketisha na wakuu.
opens the doors of this and he makes him dine with the kings.
So inua sadaka yako juu.
So lift your sacrifice.
Ombea sadaka.
It.
Tunapokaribisha wanaosikiliza.
Welcome.
Kuna watu wanataka kujiunganisha na baraka ya siku ya leo.
The people want to connect with these blessings.
Kuna watu wamesema tumekaa kwa hii kambi ya kutosha.
People say that you've stayed in this camp for long.
Nataka hii sadaka inisimamie kwa ajili ya kunitoa kwa hii kambi ili niende kwa baraka zangu.
With my sacrifice, I want it to give me victory over this camp so that I get into my blessing.
Naomba tu dada yangu asomee namba.
Amen. Giving time is always a blessing time. Our Vision FM listeners, thank you for fellowshipping with us as we continue to excel in this grace of giving by giving our sacrifices for dedication, tithes, special offering, thanksgiving, and partnership. You can send them through our paybill number, which is 651447. Our paybill number is 651447. Account name JTM. You can also opt channel all your contributions via our M-Pesa line, which is 0701036690. Our M-Pesa number, channel all your contributions, including church construction, is 0701036690. You're welcome.
Inua sadaka yako juu.
Just lift your sacrifice.
Kama unatumia simu, inua hiyo simu juu.
Using a phone, just lift that phone up.
Hata kama una sadaka, inua mikono yako juu.
Even if you don't have a sacrifice, just lift your hands.
Mungu anajua.
God knows.
Baba, kwa jina la Yesu mtakatifu mfalme, tazama sadaka ambayo watu wako wamekuinulia. Naomba ukaitakase ikakuwe mapendezo mbele zako Jehova. Jinsi sadaka ya Abeli ilipendeza mbele zako, sadaka tunayotoa madhabahuni pako iwe manukato mbele zako. Na Baba, kila mmoja ametoa sadaka yake kwa ajili ya mahitaji anayohitaji umtendee. Baba, kupitia hizo sadaka ukawatimizie haja ya mioyo yao. Tenda kulingana na mapenzi yako, maana umesema tukujaribu kwa kutoa, tuone kama hautatufungulia milango na madirisha ya mbinguni. Basi Jehova, watu wako wanatoa madhabahuni pako, fungua milango za baraka, fungua milango ya kazi, ukawainue, ukawaponye na kuwafungua, na ni katika jina la Yesu tunakuamini. Amen.
Amen.
Unapokuja mbele, kuna bahasha hapa mbele kwa ajili ya ujenzi wa hekalu ambao ni maono ya Mungu ambaye amempa nabii wake kuwa mmoja ya wale ambayo Mungu atafungua katika kitabu cha kumbukumbu.
There's a frontier when that construction as a vision of God that has prophets to be among those that God is going to set free according to the book of, to see your name in that book.
Aangalie majina, apate jina lako. Wewe ulishiriki kutimiza maono ya mtumishi wa Mungu.
You that fellowship to complete the vision of God.
So unapoleta sadaka yako, njoo uchukue bahasha moja, na unapochukua bahasha usimame hapa ili nikuombee nikubariki.
As you bring your sacrifice, come and take one envelope. As you take the envelope, stand here so that I can pray for you and bless you as I welcome the praise and worship.
Napokaribisha waimbaji.
Chi chi chi. Simama kwa miguu yako tumchezee. Simama kwa miguu yako tumsifu Bwana. Tunapotoa sadaka zetu, maana tumeona akitufungua. Inuka tumsifu.
Wana baraka wale watoao, wana baraka wale watoao, wana baraka wale watoao. Yesu mwenyewe alisema wana baraka, ongeza, wana baraka Baba, wana baraka Baba, Yesu wana baraka, sema wamebarikiwa, wamefunguliwa wale watoao, wamefunguliwa wale watoao, wamefunguliwa wale watoao. Yesu mwenyewe alisema wamefunguliwa, Yesu wamefunguliwa, Baba wamefunguliwa, Yesu Baba. Haleluya, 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 haleluya. Yesu mwenyewe alisema haleluya, Baba, haleluya, yeah, haleluya. Imba haleluya, Baba, imba haleluya, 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 haleluya. Wapi makofi, makofi, makofi? Jamani, anasema toa na utapewa, bisha mlango, mimi Mungu nitafungua. Vile umetoa sadaka yako, milango ya baraka imefunguka. Jesus Christ. Shangilia, Yesu anaweza. Shangilia, Yesu anaweza. Anaweza Yesu kukuokoa. Shangilia, Yesu abariki. Anabariki maisha yako. Shangilia, Yesu abariki Baba. Baba. Chezea Yesu ainua. Akuinue leo. Chezea Yesu ainua. Baba. Shangilia, Yesu anatenda. Shuka Baba ututende. Shangilia, Yesu anatenda Baba. Tenda kwa maisha ya watu wako Baba. Chezea Yesu anatenda Baba. Tenda Baba kwa ndoa zetu. Chezea Yesu anatenda. Tenda Bwana, tenda Bwana. Shangilia, Yesu anajibu maombi. Anajibu maombi. Ombi lako leo. Chezea Yesu anajibu maombi. Wapi shangwe, shangwe? Mbinguni twaimba haleluya. Eh Baba. Hakika mbinguni twaimba haleluya. Imba haleluya kwa Bwana. Hakika Kanaani twasifu haleluya. Sifu haleluya. Yeah. Hakika haleluya, haleluya. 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 Hakika tunapata kazi, haleluya. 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 Hakika tunaenda ng'ambo, haleluya. Tunaenda ng'ambo zetu. Hakika tunapona leo, haleluya. Magonjwa yote yaliyoshinda daktari tunapona. Hakika vigelegele, haleluya. Baba yangu, Baba yangu. Hakika ni shangwe leo, haleluya. Haleluya.
Mazuri.
Celebrate the mighty hand clap.
Tena kwa
Amen. Fire.
Naomba tu kama umeketi
If you're sitting down,
na una uwezo wa kusimama,
you
na mgonjwa na hujabeba mtoto mdogo, naomba tu usimame,
not sick, you're not carrying a baby, going to
maana
dedication is a holy sacrifice.
ni sadaka takatifu. Amen.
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 Naposomea kitabu cha Leviticus 27.
28. But nothing owns and devotes to the Lord, whether man or animal or family, and may be and devoted is most holy to the Lord.
Chochote ambacho kimetiwa wakfu kwa Mungu ni kitakatifu sana kwa Mungu.
Anything devoted to the Lord, it is holy to the Lord.
So lazima uwe mtakatifu kwanza, na ndiposa lazima utubu ndio uwe takatifu machoni pa Mungu.
So you have to be holy to the Lord. So you have to repent so that you can be holy to the Lord.
Sema, Bwana Yesu, nisamehe kila dhambi na makosa ambayo nimetenda kwa kujua na kutojua, na wasamehe wote
Bwana Yesu, kila dhambi na makosa ambayo nimetenda kwa kujua na kutojua,
Na wasamehe wote walionikosea, maana kazi
walionikosea, maana kazi ya kulipisha kisasi ni kazi yako.
kulipisha kisasi ni kazi yako.
Kupitia hii sadaka, Yesu nilipishie kisasi.
Kupitia hii sadaka, Yesu nilipishie kisasi.
Kupitia hii sadaka, Yesu niinue na Yesu nibariki.
Kupitia hii sadaka, Yesu niinue na Yesu nibariki.
Leviticus 27:29.
No person devoted to destruction may be ransomed. He must be put to death.
He must be put to death. Chochote ambacho umekitia ajili ya kuangamizwa, Biblia inasema kitu hicho kama ni magonjwa,
To be destroyed. The Bible says something is sickness, if it is a curse, if it is joblessness,
kama kutokuwa na kazi, kama ni umasikini, kama ni adui, hicho kitu siku ya leo kombo sharti kitu Biblia inasema 28 wakfu hiyo wakfu, hiyo kazi, hiyo biashara leo Mungu anakifanya la Yesu Kristo kwamba kitu kimetiwa wakfu,
to the job destroyed,
kita
to be killed.
Leviticus 20:27
Woman who is a murderer spirit among you must be put to death. Blood will be
Biblia inasema yeye
The Bible says,